Michael Carrick alimshangaza kila mtu baada ya kumpiga Pep Guardiola kwenye mechi yake ya kwanza kabisa kama kocha wa Manchester United. Hakuna mtu aliyetarajia hilo. Sasa swali ni moja, je, Michael Carrick anaweza kufanya hivyo mara mbili mfululizo na kwenda kumshinda kocha wa Arsenal Mikel Arteta? Ni mechi kubwa sana pale Emirates kesho Jumapili. Na baada ya ushindi dhidi ya Manchester City, mashabiki wa United ni kama wameingiwa na furaha na wamejawa na matumaini zaidi kwamba wanaweza wakashinda mbele ya Arsenal, lakini tukubali kwamba huu ni mchezo mgumu zaidi. Na katika video hii tutazungumzia taarifa muhimu kutoka kwa kocha Michael Carrick, uchambuzi wa kiufundi na mabadiliko ambayo yanaweza kutokea katika kikosi cha kwanza cha United, na mwisho kabisa tutaangazia utabiri wa mchezo huu. Na tukianza na taarifa muhimu kutoka kwa kocha Michael Carrick, amemzungumzia beki Matthijs de Ligt akisema kwamba De Ligt bado ana changamoto ya mgongo, hivyo ataendelea kuwa nje ya uwanja kwa wiki kadhaa kabla ya kurejea tena uwanjani. Kwa De Ligt sio sehemu ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo dhidi ya Arsenal au kwa siku za hivi karibuni. Lakini ilipokuja swala la usajili wa mwezi Januari, Carrick pia alikuwa muwazi zaidi akisema kwamba huenda likamalizika bila ya kusajili kwa sababu machaguo au malengo ya muda mrefu ya klabu hayapatikani kwa urahisi mwezi Januari. Klabu imejaribu, imeshindwa, lakini lolote linaweza kutokea. Na hata hivyo, Carrick sasa inasemekana au anasema anaamini kikosi kilichopo pamoja na vijana kutoka timu za vijana. Arsenal ambao wanakwenda kukabiliana na Manchester, kwa upande wao wamekuwa na wakati mzuri sana, hawajapoteza mechi yoyote nyumbani msimu huu, yani hawa ni unbeaten katika uwanja wao wa nyumbani. Na licha ya kutoka sare dhidi ya Nottingham Forest, inasalia kwamba Arsenal wako kileleni mwa ligi, the Gunners ndio vinara. Na msimu huu watu wengi wanaamini huu ndio msimu ambao Arsenal anaweza akafanya vizuri zaidi na kwenda kutwaa uchampioni kwa sababu timu nyingine nyingi zimekuwa na wakati mbaya. Head to head timu hizi zimekutana mara 67, Arsenal akishinda mara 22, United akishinda mara 26, sare zikipatikana mara 19 katika timu hizi mbili. Sasa tuangazie maswali makubwa zaidi kwa Michael Carrick ambaye anapaswa kuyajibu yeye na benchi lake la ufundi. Kwanza, maswali muhimu ambayo yanamhusu Carrick ni swala la nani ataanza kwenye fullback kwa sababu Mazraoui amerejea, lakini pia swali la upande wa winga wa kushoto, nani ataanza, mshambuliaji gani atakuwa anaanza. Sio kwa sababu wachezaji waliopita walicheza vibaya dhidi ya Man City, bali Carrick kwa sasa ana machaguo ambayo yameongezeka kama ambavyo tumeona Mazraoui pia amerejea kwenye kikosi. Je, Michael Carrick anaweza kubadilisha kikosi? Dhidi ya Man City, Carrick alianza tofauti na vile ambavyo ilitarajiwa. Sesko alianzia benchi, Bryan Mbeumo akaanza kama mshambuliaji, Patrick Dorgu akapewa winga badala ya Matheus Cunha. Ilitushangaza wengi, lakini ukweli ni kwamba plani iliweza kulipa vizuri. Bila mpira United walikuwa wanacheza 4-4-2, wakiwa na mpira 4-1-4-1, na walifanikiwa sana kusonga mbele. Fullback zilifanya kazi nzuri na kuweza kutengeneza umbo zuri na kuwaminya Man City. Sasa tuzungumzie kikosi cha kwanza ambacho kitaanza na sio mabadiliko ya ndani ya mchezo. Mazraoui kama fullback, Mazraoui amerejea na kwa siku za hivi karibuni inaonekana Mazraoui ni bora kuliko Dalot. Carrick amesema Dalot alicheza vizuri dhidi ya Man City na aliridhishwa na kiwango chake, lakini kwa namna ambavyo Arsenal wanacheza, mtazamo wa wachambuzi wengi au makala nyingi zinasema kwamba kutakuwa kuna wasiwasi kwa sababu Arsenal wanatumia nguvu kubwa sana kwenye mbawa za pembeni ambako Saka na wenzake wanaweza kupita. Hivyo chaguo sahihi la upande wa kulia ni kuanza na Mazraoui tofauti na Diogo Dalot. Hii itakuwa ni jambo la msingi. Lakini sehemu nyingine ya muhimu ni pale ambapo anacheza Matheus Cunha. Hili ni swali kubwa zaidi kwa Michael Carrick na watu wake. Je, unawezaje kucheza mechi dhidi ya Arsenal bila ya Cunha kwenye kikosi cha kwanza? Kwa mtazamo wa vyanzo vingi wanasema Arsenal wanakuwa wanashambulia mara nyingi na watautawala mchezo mara nyingi. Hivyo Manchester inahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza kuibeba timu kuanzia chini, mchezaji ambaye anaweza kuchukua mpira Kutoka nyuma na kudrive kwenda nao mbele. Patrick Dorgu alifanya vizuri sana kama winga, lakini hana uwezo wa kumiliki mpira kama anavyoweza Matheus Cunha. Ukihitaji energy basi utaanza na Patrick Dorgu, lakini ukihitaji maarifa zaidi Matheus Cunha ni mtu sahihi zaidi kuweza kuanza mchezo huu dhidi ya Arsenal, na alifanya vizuri alipoingia hata kwenye mechi dhidi ya klabu ya Man City. Kama hivyo basi Dorgu anaweza akaanzia benchi, hivyo benchi likawa lina uzuri wa watu. Swali sasa litakuja pia, nani aanze mbele? Hili ni swali jingine gumu, Bryan Mbeumo ama Benjamin Sesko? Sesko anakupa nguvu ya kuwa target man, lakini Bryan Mbeumo anakupa mobility pamoja na pressing. Hapa kwa mtazamo wa watu wengi pamoja na wakwangu, Carrick anapaswa kuendelea kumweka Bryan Mbeumo juu, huku Amad akitokea upande mmoja na upande mmoja aidha aanze Cunha ama Patrick Dorgu, na kama Cunha atakuwa anaingia, Dorgu atakuwa benchi, basi kutakuwa kuna eneo kubwa la benchi, Sesko benchi, Dorgu benchi, inaweza kuweza kubadilisha mchezo kipindi cha pili. Utabiri wangu, mechi itakuwa ngumu, lakini sare huenda ikapatikana, na kama Manchester watacheza kama walivyocheza dhidi ya City wanaweza kupata angalau matokeo mazuri, lakini Arsenal wanapaswa kuchungwa zaidi kwenye swala la set pieces. Hivyo mabeki wa Manchester wanapaswa kuwa na kazi ya ziada kuhakikisha hawatengenezi mipira ya karibu zaidi ama kuleta athari za karibu kama kona ama faulu ambazo zinaweza zikatengeneza nafasi nzuri. Hivyo tunaweza kuona mabadiliko yakawa ni eneo moja tu, Matheus Cunha kuanza huku Patrick Dorgu akianzia benchi. Utaona una Sesko benchi, una Patrick Dorgu, una Mason Mount na wengine wengi, lakini tutarajia sehemu ya kiungo Kobbie pamoja na Casemiro kuendelea kuilinda vyema na kupambana na kina Declan Rice. Usiache kusubscribe, lakini niambie maoni yako hapo chini. Unafikiri kikosi cha Manchester kinapaswa kuwa vipi na matokeo unayatazama vipi? Kwangu mimi mechi hii inaweza kaenda suluhu ama United kupata matokeo. Subscribe, like, share na comment kupitia hapa hapa United Insider.